Secretariat.
Kamati ya maridhiano ya Bomas baada ya siku 90 ilizindua ripoti yake iliyopendekeza jinsi ya kutatua ajenda tano ilizoangazia.
However, the committee was unable to reach a consensus on a number of other proposals on the matter of cost of living, including the reduction of VAT on fuel from 16% to 8% and scrapping the housing levy.
Akizungumza katika kanisa ya Priesthood eneo la Kahawa West hapa jijini Nairobi, sasa Rais William Ruto ametangaza kufurahishwa na ripoti ya kamati hiyo ya Bomas.
I want to congratulate all the teams that were involved in the dialogue process. They have come up with recommendations. I have seen the recommendations. They are in good stead. All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations.
Kamati hiyo ilipendekeza kupunguzwa kwa bajeti ya safari na marupurupu ya wafanyakazi wa serikali, suala ambalo rais anasema yuko tayari kutekeleza.
Mahali wamesema tupunguze gharama ya serikali, ile watu wanaenda safari, ile watu wamesema ipunguzwe by 50, by 30%. Ingine wamesema ipunguzwe by 50%. Hiyo ya 50% nimefanya tayari kupunguza hiyo by 50%. Ile wanasema ipunguzwe by 30%, mimi napendekeza hata tuongeze ikuwe 50% ndio tupunguze zaidi.
Na sasa analitaka bunge kukumbatia ripoti hiyo ilivyo, akiitaja kuwa mwamko mpya kwa taifa hili.
Mambo mengine yote wamependekeza. Sasa nyinyi wabunge muende mukalie hiyo maneno, tumalizane. Sisi Wakenya wengine tuungane, sasa tushirikiane na kujenga taifa letu la Kenya bila ugomvi, bila chuki na bila ya kugawana, tuwe pamoja.
Kamati hiyo itawasilisha rasmi mapendekezo yake kwa Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kabla ya kufikishwa bungeni.
Leo sasa wako na kigugumizi, hawajui hata vile ya kuripoti, na unga tayari ndio hii. Wakati kama huu mwaka uliopita unga ilikuwa shilingi 230. Leo ukienda kwa soko utakuta 135. Imepungua haijapungua?
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.